Je, tumewahi kushangaa kwa nini baadhi ya mafundisho ya Yesu hayajafahamika kwa watu wengi? Leo nitakupeleka kwenye siri zilizofichwa za Yesu, mafundisho ambayo madhehebu na historia yamejaribu kuyaficha kutoka kwetu. Katika dakika chache zijazo, utagundua uwezo wa ajabu ulio ndani yako, njia ya kweli ya upendo, amani ya ndani na nguvu ya kiroho ambayo watu wengi hawajui. Hii siyo hadithi tu, ni ufahamu unaoweza kubadilisha maisha yako kabisa. Ukikosa kusikiliza hii, unaweza kupoteza fursa ya kuelewa siri ambazo zimekuwa zikihifadhiwa kwa vizazi. Hakikisha unabonyeza kitufe cha kujiunga sasa na usikose kila somo, kwani kila sekunde itakuletea hekima mpya ambayo inaweza kubadilisha njia unavyoishi, kuishi kwa upendo zaidi na kupata amani ya kweli. Jiunge sasa na tuanzie safari hii ya siri za Yesu ambazo zimehifadhiwa kwa muda mrefu zaidi ya maisha yako yote. Katika historia yote ya kibinadamu, imetokea mara nyingi kwamba baadhi ya mafundisho ya kweli, hasa yale yenye nguvu kubwa ya kubadilisha maisha, yamejaribiwa kufichwa au kupunguzwa kwa wakati fulani. Yesu Kristo, mmoja wa walimu wakubwa na wa kipekee wa historia, aliwafundisha watu kwa hekima isiyo na kifani, akitumia mifano, hadithi za maisha na maneno yanayoshikilia mioyo ya wale waliokuwa tayari kusikia. Lakini ni ajabu kuona jinsi baadhi ya mafundisho haya yalivyojificha kwa umma, yakibaki kuwa siri kubwa yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya kila mtu, ikiwa tu tungeweza kuyafahamu kwa kina. Ukizingatia haya, ni muhimu tuanze kuangalia baadhi ya mafundisho haya yaliyofichwa, tukiyachambua kwa kina na kwa njia rahisi kueleweka, ili kila mmoja wetu aweze kuyapokea na kuyatumia katika maisha ya kila siku. Kwanza kabisa, Yesu alifundisha kwamba nguvu kubwa ya maisha ipo ndani ya mtu, sio nje yake. Hii inaweza kuonekana kama jambo rahisi, lakini ni la ajabu jinsi wengi walivyoshindwa kuelewa. Katika mafundisho haya yaliyojificha, Yesu alionyesha kwamba kuamini tu katika miundo ya kidini au kufuata sheria bila kuelewa ni kama kujenga nyumba juu ya mchanga. Hakuna thamani kubwa katika kuiga au kufanya bila kuelewa. Neno lake lilitufundisha kuwa kila mmoja wetu anayo nguvu ya kipekee ndani yake, uwezo wa kuunda maisha yake, kupunguza hofu na kufikia amani ya kweli. Haya ni siri kubwa ambayo mara nyingi imepuuzwa kwa sababu jamii na madhehebu mengi yametaka kudhibiti ufahamu wa watu, wakiwazuia kuona kwamba kila mmoja ana uwezekano wa kipekee wa kuunganisha na Mungu kwa njia yake binafsi. Pia Yesu alifundisha juu ya thamani ya unyenyekevu na upendo usio na masharti. Hii ni somo ambalo linapita juu ya dhana rahisi ya kusaidia jirani. Yesu alifundisha kwamba upendo wa kweli haujengwa kwa matokeo ya haraka au faida za kimwili. Upendo huu ni wa kiroho, wa ndani, na unapokuzwa na kutumika kwa uwazi, unaweza kubadilisha ulimwengu. Katika mafundisho yaliyofichwa, alisema kwamba watu mara nyingi hufungwa na hofu, wakiwa na woga wa kuonyesha upendo wao kwa wengine, hasa kwa wale waliokosa haki au waliosahaulika na jamii. Hii ni changamoto kubwa leo, kwani dunia imejaa hasira, chuki na woga, na mafundisho haya ni njia ya kufungua moyo na kuondoa vizuizi vya ndani. Yesu alitufundisha kwamba upendo wa kweli ni chombo cha nguvu, na kwamba kila tendo dogo la upendo unaofanyiwa kwa uwazi na bila kutaka malipo ni sawa na hatua kubwa ya kujenga dunia bora. Yesu pia aliwafundisha siri ya kupumzika kwa roho na kuwa na amani ya ndani, jambo ambalo mara nyingi limefichwa. Katika ulimwengu wa leo, watu wanakosa kupumzika. Tunashikilia hasira, uchungu na hofu za maisha ya kila siku. Lakini Yesu alieleza wazi kwamba roho yenye amani ni roho inayoungana moja kwa moja na nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Hakuna hekima kubwa kuliko kutambua kuwa hofu na wasiwasi hufanyika tu pale ambapo mtu anapokosa kuaminiana na nguvu yake ya ndani. Katika mafundisho yaliyofichwa, alitufundisha mbinu za kutafakari, kuomba kwa uwazi na kuwa na uwepo wa kiroho katika kila tendo la maisha. Hii ni siri ambayo inaweza kubadilisha hatima ya mtu mmoja mmoja.
Kuona kila changamoto si hatari, bali fursa ya kujifunza na kuimarisha roho. Somo jingine muhimu ambalo mara nyingi limefichwa ni maana ya mateso na changamoto. Wengi wanaona mateso kama adhabu au dhihaka, lakini Yesu alifundisha kwamba mateso ni sehemu ya maisha na yanaweza kuwa mwalimu mkubwa zaidi wa hekima. Katika mafundisho yake yaliyofichwa, alieleza kwamba changamoto zinatufundisha uvumilivu, unyenyekevu na uelewa wa wengine. Aliwafundisha wanafunzi wake kwamba kila changamoto ni njia ya kukuza nguvu ya ndani na kupata mwanga wa kweli. Watu wengi waliopotea au kushindwa katika maisha hawajui kuwa changamoto zao zinaweza kuwa sehemu ya mpango mkubwa zaidi wa kiroho, na kwamba kuvumilia kwa subira kunaweza kubadilisha kila hali ya giza kuwa nuru. Zaidi ya yote, Yesu alifundisha kuhusu thamani ya kujitambua na kuwa mwangalifu na nafsi ya mtu. Hii ni somo lililofichwa kwa sababu linapinga mifumo ya kudhibiti watu. Yesu alisisitiza kwamba kila mmoja wetu ni mheshimiwa na kila nafsi ina thamani kubwa. Hata pale ambapo jamii inatuona kwa upendeleo au hofu, thamani yetu haipungui. Hili ndilo jambo linalojificha kwa muda mrefu: kuamini na kuthamini nafsi yako, kuona ndani yako uwezekano wa kipekee na kuwa na uelewa wa kina wa nguvu zako za kiroho. Hii inafungua njia ya kujenga maisha yenye maana, furaha na uthabiti wa kweli. Na hatuwezi kupuuza mafundisho ya Yesu kuhusu haki na uwiano. Katika mafundisho haya yaliyofichwa, alitufundisha kwamba haki siyo tu kuhusu sheria, bali ni kuhusu uwiano wa moyo na roho. Haki ya kweli inatokea pale ambapo mtu anafanya jambo linalofaa si kwa sababu ya adhabu au faida, bali kwa sababu inalingana na mwendo wa kiroho. Hii ni changamoto kubwa kwa dunia yetu ya leo, ambapo haki mara nyingi hubadilishwa kuwa nguvu ya kisiasa au faida binafsi. Yesu alionyesha njia ya kufanya maamuzi yenye uwiano wa kweli, kuzingatia kila tendo kama chombo cha upendo na kuunda jamii yenye uelewa na mshikamano wa kweli. Mwisho, lakini sio wa mwisho, Yesu alifundisha siri ya maisha ya milele na uhusiano wa moja kwa moja na nguvu ya kiroho. Alisisitiza kwamba kila mtu ana uwezo wa kuungana na Mungu bila kizuizi, kwa kutafakari, kwa upendo na kwa unyenyekevu. Hii ni sehemu ambayo mara nyingi imefichwa, kwani madhehebu mengi yanataka kudhibiti njia ya mtu kufikia uhusiano huu. Lakini ukweli ni kwamba nguvu ya kiroho ipo ndani ya kila mmoja wetu, na mafundisho haya yaliyojificha yanatufunulia jinsi ya kuibua, kuikuza na kuunda maisha yenye maana na furaha isiyo na kipimo. Kuangalia mafundisho yote haya pamoja kunatufundisha somo moja kubwa: maisha ni safari ya ndani zaidi ya kuishi tu. Yesu alitufundisha kwamba kila jambo, changamoto, upendo na mateso ni mwalimu wetu. Yoyote tunapoyakubali kwa moyo mpatufu, tunapata hekima ya kweli. Mafundisho yaliyofichwa si siri kwa wale waliotaka kusoma na kufahamu, lakini siri hii ni kuwa wengi hawakufahamu au hawakutaka kuelewa. Sasa leo tunayo fursa ya kuyachukua, kuyapitia kwa makini na kuunda maisha yetu yenye mwangaza wa kweli, furaha na amani. Kwa kuzingatia haya yote, kila somo lililo ndani ya mafundisho yaliyofichwa ya Yesu linatufundisha kuwa nguvu ya maisha ipo ndani yetu. Upendo wa kweli ni chombo cha nguvu, changamoto ni mwalimu, na haki halisi ni mwendo wa moyo na roho. Kwa kuzingatia na kutumia mafundisho haya, tunaweza kuunda maisha yenye maana, kuelewa siri za kiroho na kufikia uhusiano wa kina na nguvu ya juu bila vikwazo vya hofu au udhaifu. Hii ndiyo changamoto na fursa kubwa zaidi iliyosalia kwa binadamu tangu zama za Yesu: kufahamu, kuthamini na kutumia hekima hii iliyofichwa kwa kila siku ya maisha yetu. Ikiwa unataka kugundua zaidi siri hizi za Yesu na jinsi zinavyoweza kubadilisha maisha yako kabisa, bonyeza kitufe cha kujiunga sasa ili usikose mafundisho yoyote ya kipekee. Na usisahau kuacha maoni yako hapa chini. Tuelezee ni somo gani limekushangaza zaidi au ni mafundisho gani unayohisi yanaweza kubadilisha maisha yako. Kila maoni yako ni muhimu na tunataka kusikia kutoka kwako.
Jiunge nasi sasa na uanze safari yako ya hekima na mwanga wa kweli.